Basi jina langu ni Mchungaji Cosmas Mnyika Mwaramu na nahudumu katika parokia ya Kungu. Basi nataka tukaweze kuomba ili tukaendelee na sikiza ujumbe wa Bwana. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, kwanza tunakushukuru kwa siku ya leo umetupa. Asante kwa wasikilizaji. Bwana, neno hili wacha likawainue na hata ukatupe kulizingatia na kuenenda nalo na hata mwisho tukakuone wewe katika maisha yetu uliotupatia thamani, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi neno letu latoka katika kitabu cha Joshua mlango wa kwanza kuanzia fungu la kwanza hadi la 9. Ujumbe ni kwamba tumalize vizuri. Tumalize vizuri. Mungu wetu hupenda sana tumalize vizuri. Ukiwa Mkristo, unapoanza imani katika Kristo Yesu, umalize vizuri. Ukiwa mwanafamilia, uanze vizuri na umalize vizuri. Ukiwa na nafasi yoyote Mungu amekupatia, uanze vizuri na umalize vizuri. Hata ukiwa na nafasi katika serikali, mahali kokote Mungu amekupatia hiyo nafasi, uanze vizuri na umalize vizuri. Katika Biblia kuna watu waliomaliza vizuri na wengine wakamaliza vibaya. Na ni vizuri sana tuweze kuelewa ya kwamba kumaliza vizuri lazima uifanyie kazi. Jambo hilo ulifanyie kazi. Sasa ningependa ya kwamba tuangalie mambo machache ya kutusaidia, kutuwezesha ili tukaweze kumaliza vizuri. Jambo la kwanza ni lazima ujielewe wewe ni nani. Ujielewe wewe ni nani. Wewe ni Mkristo, wewe ni baba, wewe ni mama, umepewa nafasi katika serikali, wewe ni mhudumu. Jielewe wewe ni nani. Maana unapojielewa basi inakusaidia usije ukajisahau. Maana wengi wamekosa kumaliza vizuri kwa sababu ya kujisahau katika maisha yao. Kwa hivyo ni vizuri ujielewe vizuri. Joshua alijielewa vizuri katika maisha yake. Maana kweli alijikabidhi kwa Bwana na Mungu akamwezesha na akamaliza vizuri kwa kuwaongoza wana wa Israeli katika safari hii ya kuelekea Kanaani. Jambo la pili, ni vizuri sana kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu katika maisha yako. Usiamini mambo mengine ama watu wengine, muamini Mungu. Maana Mungu unapomwamini basi ako na uwezo wa kukusaidia, wa kukuwezesha katika kumaliza vizuri. Joshua alimwamini Mungu katika maisha yake. Na alipomwamini Mungu, basi Mungu alimwezesha na katika safari ya kuongoza kundi kubwa la watu, na mwisho akamaliza vizuri. Ni vizuri sana katika maisha yetu tulizingatie hilo la kumwamini Mungu. Tusiamini mambo mengine, maana mambo mengine hatatusaidia, lakini Mungu mwenyewe atatusaidia. Jambo la tatu ni kwamba kujua siri ya maombi. Ni kweli katika ulimwengu huu kuna changamoto nyingi tunazokumbana nazo. Kuna vishawishi vingi tunazokumbana navyo katika ulimwengu huu. Lakini tunapoomba tunakuwa na nguvu, tunakuwa na uwezo wa kuvishinda. Vishawishi vinapokuja tunashinda. Kwa hivyo hata maandiko yanatuambia kwamba hakika Yesu Kristo alidumu katika maombi, aliendelea kuomba na kweli katika mambo mengi alishinda. Na sisi wapendwa tutashinda tutakapodumu katika maombi. Joshua mwenyewe naye alisimama katika maombi na Mungu akamsaidia, na hata katika safari yake akawaongoza na kumaliza vizuri. Kwa hivyo ni vizuri sana tujue siri ya maombi. Jambo la mwisho, ni vizuri sana tuishie maisha matakatifu. Mungu anataka ya kwamba tuishi maisha ya utakatifu. Maana kweli ulimwengu huu uko na ni kama bahari, unatuvuta katika hali ya kutuchafua. Katika ulimwengu huu wapendwa, kuna mambo mengi yanatuchafua, lakini Mungu anataka tuishi maisha matakatifu. Tuendelee kumtukuza, tuendelee kumwinua katika hali ya utakatifu. Na tunapofanya hivyo, yeye Mungu atatutetea, atatupigania na kweli tutashinda. Maana kweli yeye Mungu anapotamani akituona tukiwa hivyo, basi anapendezwa hivyo na tutamaliza vyema. Kwa hivyo wapendwa ambao mnanisikiliza, eleweni jambo la kwanza ni kwamba jielewe wewe Ni nani? La pili, muamini Mungu. Weka matumaini, tegemeo lako kwa Mungu, muamini Mungu. Alafu la tatu, elewa siri ya maombi. Vizuri, tudumu katika maombi. Na la tatu, kuishia maisha ya utakatifu. Kwa hivyo Mungu awabariki, wasaidie sana, atusaidie sote tuishie vile Mungu anavyotaka, tumalize vizuri. Na tunapomaliza vizuri, Mungu anapendezwa na anatukuzwa. Kwa hivyo tuombe na Mungu aendelee kutusaidia. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa neno hili ambalo umelileta mbele yetu. Naomba Bwana wasikilizaji ukawasaidie nami ukanisaidie, ili tuendelee kukaza mwendo katika safari hii ambayo umeanzisha katika sehemu tofauti tofauti, hasa ya imani, ili Mungu tumalize vizuri, maana unapendezwa hivyo. Tubariki sote na wabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, amen. Asanteni sana, Mungu awe.